Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih hamda ash-shakirin li ni'amihi al-muthnina lah القابلين عليه لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Alhaq Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kuwa pamoja tena katika siku hii ya Ijumaa katika kipindi cha Kilma cha Ijumaa. Na vile vile tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya kufunguliwa masajid ama misikiti, majumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biidhnillah katika kilma chetu cha leo tutazungumzia neema ya masajid. Masajid haya majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neema kubwa sana kwetu sisi, kwa yule ambaye kwamba analitambua hilo na analithamini. Kipindi kigumu tumepitia ndani yake, miezi bila ya kuswali ndani ya misikiti. Mtu anapita nje anaona milango imefungwa, mwingine anatokwa na chozi kutokamana na shauki na mahaba aliyokuwa nayo na kutamani nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja anakumbuka ni sijida ngapi ambazo kwamba amezisujudu katika kila kona ya msikiti, ni juzuu ngapi za Qur'ani ambazo kwamba amezisoma katika kila kipembe, na ni ndugu wangapi katika iman amepata kujuana nao katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukisikia adhan ikifika hayya ala sala, tunakuwa na hamu, tunataka kuinuka tukimbilie misikitini tukaswali, lakini mara baada kidogo tunaambiwa sallu fi buyutikum, swalini majumbani kwenu. Tunarudi tunakaa na huzuni zimetujaa katika nyoyo zetu. Walillahi alhamd, leo hii imefika kutoka karari na maamuzi ya kufunguliwa misikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturegeshea neema kama hii ambayo kwamba mimi na wewe tumeipata, lakini kuna wale ambao kwamba walituangulia mbele za haki Subhanahu wa Ta'ala bila kuipata. Ni wangapi ambao kwamba wamefariki katika kipindi hichi kilichopita na hawakupata hata kuaga msikiti kwa takbira nne za swala ya janaza. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturegeshea neema kama hii kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabbul biladi ila Allah masajiduha, sehemu ambazo kwamba ni zenye kupendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni misikiti. Yani misikiti ndo nyumba ya Mwenyezi Mungu na ndo sehemu anayoipenda zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali ikaja vile vile katika Musnad ya al-Imam al-Bazzar, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia almasajidu au almasjidu baitu kulli taqi, msikiti ni nyumba ya kila mchaji Mungu, kila ambaye kwamba amepambika na sifa ya takwa, basi nyumba ambayo kwamba anaipenda na sehemu ambayo kwamba anapata utulivu akiwa ndani yake ni katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya misikiti ama neema za misikiti, kwa sababu si neema moja wala mbili, ni neema nyingi ambazo kwamba tunazipata kwa kupitia misikiti. Tutaona moja baada nyingine katika kilima chetu hichi, tukipitia kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Vipi leo tusiwe na hamu Na kufunguliwa misikiti na kufurahia swala la kufunguliwa misikiti, ambapo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia kama alivyopokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, man ghada ila al-masjidi aw rah a'adda Allahu lahu nuzulan fil janna au a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada au rah, yule ambaye kwamba anakwenda msikitini, sawa kwenda kwake ni mchana ama ni jioni ama ni usiku, a'adda Allahu lahu nuzulan fil janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandalia mashukio katika pepo, kullama ghada au rah, kila anapokwenda katika msikiti, sawa ni mida ya mchana ama ni mida ya jioni ama ni mida ya usiku. Yani kila unapotoka nyumbani kwako unapokwenda msikitini, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia mashukio katika pepo. Yani kile kitendo cha wewe kutoka nyumbani kuelekea msikitini ni kujengewa na kuandaliwa sehemu katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa peponi. Lakini vile vile, kwa nini tusitamani misikiti? Na haya majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana neema nyingi ambazo kwamba tunapata kwa kupitia kuja kwetu katika majumba kama haya. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam an-Nasa'i anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, man kharaja min baitihi ila almasjidi, yule ambaye kwamba atatoka nyumbani kwake kwenda msikitini, asema farijlun taktubu hasana wa rijlun tamhu sayyi'a, basi mguu mmoja, ile miguu miwili anayotembea nayo kwenda msikitini, mguu mmoja anaandikiwa jema na mguu wa pili anafutiwa madhambi. Na kila masafa yakiwa makubwa, basi na mema unayoandikiwa ni mingi zaidi na madhambi ambayo kwamba unafutiwa ni mingi zaidi. Kwa nini tusiwe na hamu ya kufunguliwa misikiti ikiwa neema zote hizi tunapata kwa kupitia majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unapofika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kuja kwako umeandaliwa nuzulan fil janna, mashukio peponi. Ulipokuwa njiani unatembea, mguu unafutiwa madhambi na mguu unaandikiwa jema. Unapofika katika msikiti ukakaa ukawa unaisubiri swala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia al-abdu fi salatin ma dama fi musalla yantadhiru sala au ma kana yantadhiru as-sala, mja huwa yupo katika swala maadamu anaisubiri swala. Umekuja katika msikiti, swala bado haijasimamishwa, basi kile kipindi ambacho kwamba upo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu unaisubiri swala, unaandikiwa thawabu za swala. Mtume asema mja yupo katika swala maadamu anaisubiri swala. Ukiingia katika swala ni thawabu tupu mwanzo mpaka mwisho, madhambi unasamehewa na darajat unarufaishwa. Ukimaliza ile swala ukabaki katika sehemu ile ambayo kwamba umeswali ndani yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia wal malaikatu tastaghfiru au tad'u liman baqiya fi musallah au liman baqiya fi almasjid fi musallah, malaika wanamuombea dua na wanamuombea msamaha yule ambaye kwamba anabaki katika musalla wake. Umeswali katika msikiti, umebaki pale pale, hukuondoka, kwa sababu kwa wengine wana haraka, akishapiga salamu ataka kukimbia haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema malaika wanamuombea msamaha, wanamuombea dua yule ambaye kwamba anabaki katika sehemu ile ile ambayo kwamba salla fihi, ameswali ndani yake. Taqul, wanasema malaika, Allahumma ighfir lahu, Allahumma irhamhu, ya Rabbi msamehe, ya Rabbi mrahamu. Anayeomba ni nani? Ni malaika. Na tunajua malaika ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni mukramun, ambao kwamba hawamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua yao ni dua iliyokuwa nzito. Ndugu mpenzi mtazamaji, angalia ni neema nyingi zilioje ambazo kwamba zimefungamana na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetoka nyumbani unaandaliwa makazi peponi. Upo njiani ukitembea, mguu mmoja unaandikiwa thawabu na mwingine unafutiwa madhambi. Umefika msikitini unaisubiri swala, upo ndani ya swala na unapata ujira wa swala. Umemaliza swala, umekaa pale pale ulipo unapata maghfira na dua za malaika. Taib, umekaa unasubiri swala nyingine. Umeswali kwa mfano magharibi, Ukasema wacha nikae nisubiri swala ya ishai. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wantidharu salati ila salah fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Katika mambo yaliokuwa adhimu vile vile na yenye ujira mkubwa ni kusubiri swala, ukaswali ukaisubiri na swala nyingine pale pale bila ya kutoka. Mtume asema fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Hiyo ndio ribat, unainuliwa daraja, unafutiwa madhambi, unaandikiwa thawabu na hasanat na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yanapatikana kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufungamana na misikiti. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama tulivyotangulia, akatuambia almasjidu baitu kulli taqi, Masjid ni nyumba ya kila mchaji Mungu. Masjid ni nyumba ya kila ambaye kwamba amesifika na sifa ya uchaji Mungu. Lakini vile vile katika neema kubwa ambazo kwamba tunazipitia kwa kupitia masajid, mtu kama huyu ambaye kwamba amefungamana na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa moyo wake umetaallaq na masjid, umetaallaq na msikiti, umetaallaq na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ana makubwa pia yameandaliwa mengine mbali na hayo tuliyotaja. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa anazungumzia kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, aliposema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, watu sampuli saba ama watu aina saba ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya kivuli chake siku ambayo kwamba hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake, siku ambayo kwamba jua litakuwa utosini, siku ambayo kwamba jua litakuwa ni kali na kutakuwa na jua kali sana. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka chini ya kivuli chake. Mmoja katika hao watu sampuli saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti, moyo wake unapenda misikiti, hatoki misikitini, kila kipindi cha swala utampata ndani ya msikiti, na wala hasubiri aitwe, kama wanavyotuambia as-salafu salih, wanasema mja mwema ni yule ambaye kwamba anakuja kwa bwanake kabla ya kuitwa, yani hasubiri adhan. Na ndio maana Said ibn al-Musayyib, mmoja katika wema waliotangulia, alikuwa akisema adhani ama adhana wamewekewa wale walioghafilika. Adhan wamewekewa wale walioghafilika, ndio hukumbushwa kuja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mja ambaye kwamba amefungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala hasubiri adhan, anakuwa msikitini kabla ya adhana, wa amejipeleka kabla ya kuitwa. Wa rajulun qalbuhu muallakun bil masajid, yani kuna watu ambao kwamba namna walivyofungamana na misikiti mpaka wanahesabika kana kwamba ni vipia, kana kwamba ni nguzo katika nguzo za yule msikiti. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, inna lilmasajidi autada, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakika misikiti ina nguzo, hakika misikiti ina vipia, hakika misikiti ina pillars. Nani watu kama hao? Asema almalaikatu julasauhum, malaika ndio wenye kukaa nao, marafiki zao ambao kwamba wanasuhubiana nao na kukaa nao ni malaika. Hawa ni watu ambao kwamba nyoyo zao zimefungamana na msikiti. Hawa ni watu ambao kwamba hawakauki misikitini, kila saa wapo misikitini, kila kipindi wapo katika msikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia almalaikatu julasauhum, malaika ndio wenye kukaa nao. In ghabu yaftaqidunahum, asema wakighibu, wakikosekana katika msikiti kwa dharura yote, mtu aweza kuwa mgonjwa, aweza kusafiri, aweza kupatwa na lolote lile ambalo kwamba litamsababishia yeye kughibu asiwepo katika msikiti. Asema Mtume in ghabu, ikiwa wataghibu, watakosekana katika msikiti, yaftaqidunahum, wanawatamani wale malaika na kuwaulizia na kuwatafuta. Asema wa in maridu, na wakiwa wagonjwa, aduhum, huenda wakawatembelea. Wanawakumbuka namna walivyokuwa wanafungamana na msikiti, basi wakiwa wagonjwa wako nyumbani ama hospitalini huenda wakawatembelea. Asema wa in kanu fi hajatin, na wakiwa wapo katika haja, aanuhum, huwasaidia. Yani malaika huwasaidia katika haja zile ambazo kwamba wanahitajia. Inna lilmasajidi autada, hakika misikiti ina vipia, ina pillars, ina nguzo.
Yani yule ambaye kwamba ametaallak na misikiti, yule ambaye kwamba amefungamana na msikiti, anahesabika ni kama nguzo katika nguzo za msikiti kama ule. Kwa hivyo ni neema hizi kubwa ambazo kwamba hatuwezi kuzipata isipokuwa pale tutakapokuwa tumefungamana ama nyoyo zetu zimefungamana na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafungamano ya mahaba. Kwa nini ama inakuwaje tukose tudai tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha hatuna mafungamano na nyumba yake? Vipi unadai unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha unapokujia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaitwa hayya ala salah, hayya ala alfalah, unakuwa upo mbali, unashughulishwa na mengine badala ya kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi utadai mahaba ikiwa wewe huna mafungamano na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mwangalie yule Majnunu Laila, anasema amurru ala diyari diyaru Laila uqabbilu dhal jidara wa dhal jidara wama hubbu diyari shaghafna qalbi walakin hubbu man sakana diyara. Asema amurru ala diyar, napita katika majumba, napita katika nyumba ya kina Laila. Asema nabusu ile nyumba. Wama hubbu diyari shaghafna qalbi, sio kuwa mimi nina mahaba na ile nyumba, wala sio kuwa napenda zile kuta, walakin hubbu man sakana diyara, nampenda yule anaishi katika ile nyumba. Haya ni mahaba ya kidunia, haya ni mahaba kati ya mwanadamu na mwanadamu mwenzake. Vipi mahaba kati ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa haya ni mafungamano ya mtu amempenda mwanadamu mwenzake, akafungamana akaipenda mpaka nyumba yake akawa anaibusu? Vipi unapokuwa unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha unakosa kuwa na taaluk na mafungamano na nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama unachelewa pindi unapoitwa katika kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu na kukutana naye. Kila mmoja anapokuwa na kipenzi chake akimpigia simu akamwita, basi anafanya haraka kuitikia ule wito, aende akakutane na kile kipenzi. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuite akwambia hayya ala salah, wewe umekaa huitikii wito wake, kisha unadai unampenda, huendi kukutana naye, kisha unadai unampenda. Litakuwaje hili? Waddaawi in lam tuqam alaiha bayinatun fa ashabuha ad'iyau. As-salafu salihu ridwanullahi alaihim, wema waliotangulia walikuwa wamefungamana mafungamano makubwa na msikiti. Sayyiduna Uday ibn Hatim at-Tai, moja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Adi ibn Hatim at-Tai, anasema kutoka nisilimu hakujasimamishwa swala isipokuwa mimi nina udhu, na hakujaitwa katika swala isipokuwa mimi ninakuwa na shauki na mahaba na swala kama ile. Na hilo amejifunza ama amelipata kutoka kwa Mtume mwalimu wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia Sayyida Aisha, Mtume huwa nyumbani katika khidma ya ahli zake, kukiadhiniwa hutoka moja, moja kwa moja akaenda katika swala. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih. Anapokea Ibnu Abi Shayba katika musannafu yake kutoka kwa Said ibn al-Musayyib, asema miaka 30 hakujaadhiniwa isipokuwa mimi nipo ndani ya msikiti. Miaka 30 adhana ikiadhiniwa yeye tayari yupo ndani ya msikiti. Hii ndio ilikuwa hamu ya as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in, na hivi ndivyo walivyokuwa wame taallak ama wamefungamana na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpenzi mtazamaji, ni kipindi kigumu ambacho kwamba tumepita ndani yake. Ni swala ngapi ambazo kwamba tumezikosa za jamaa za kawaida, na ni swala ngapi za Jumaa ambazo kwamba tumezikosa? Manabir, mimbari zimetoa chozi kwa kutamani khutba, lakini na vile vile mihrabu imelia na kuwa na hanin kwa kutamani kusalishwa ama kutamani sauti ya imamu ndani yake. Umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, hatukupata hata kufanya ibada ya kiamu katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imefika siku ya Eid, hatukupata hata kupiga takbira na kukusanyika katika majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yalikuwa ni masomo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataka kutugutusha, ataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututanabahisha, ataka kuturegesha kwake. Al-aqil, al-kayis, yule ambaye kwamba ana akili, yule ambaye kwamba ni mwenye kufahamu, Ni yule ambaye kwamba atapata masomo kutokamana na matokeo kama haya, ni yule ambaye kwamba atapata ibra kutokamana na matokeo kama haya, ni yule ambaye kwamba atafahamu hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili. Wabalawnahum bilhasanati wassayiat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na wapa mitihani wa mazuri na mabaya. Nini hikma? La'allahum yarji'un, ili wapate kurudi, ili wapate kurudi kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anapotupa mitihani kama hii, tukazuiwa kwenda katika majumba Mwenyezi Mungu kuswali, tukapatwa na maradhi kama haya ya COVID, Mwenyezi Mungu atuambia la'allahum yarji'un, huenda wakarudi. Anataka turudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia katika aya nyingine, wa akhadhnahum bil'adhab la'allahum yarji'un, tukawapa adhabu ili wapate kurudi. Na katika aya ya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiashiria hilo hilo, asema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, kumedhihiri ufisadi katika bahari na katika nchi kavu, bima kasabat aidi nnas, kwa yale waliofanya wenyewe watu. Hakuna kitu cha kando, sababu ni sisi wenyewe, matendo yetu sisi wenyewe. Ni wangapi ambao kwamba tulikuwa hatuna habari na swala? Ni wangapi ambao kwamba tulikuwa hatuna habari na misikiti? Kunaadhiniwa, tunakaa mabarazani tunazungumza. Wakati wa swala unapita nje ya mlango wa msikiti na unapita wala huingii katika kuswali. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Kwa hivyo tukiletewa COVID ni kwa vitendo vyetu, tunapozuiwa kuja misikitini kuswali ni kwa vitendo vyetu. Lakini nini hikma? La'allahum yarji'un, huenda wakarudi. Yani anachokitaka Mwenyezi Mungu, na tunaona anakikariri katika aya zote hizi tatu, la'allahum yarji'un, huenda wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda wakatubia kwake, huenda wakajirekebisha, huenda wakawacha maasi, huenda wakafungamana na misikiti. Yani tunataka audatu sajid kabla audati almasajid, tunataka arudi yule mwenye kusujudu kabla ya kurudishwa misikiti. Ikiwa imetoka karari na uamuzi wa misikiti kufunguliwa, basi fungua moyo wako kwanza, utoe ule uchafu ulioko ndani, utoe ule uvivu wa kuja katika majumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka ujifungue wewe kabla kufunguliwa misikiti. Tunataka audatu sajid kabla audati almasajid, tuje tufungamane na misikiti kama vile tulivyokuwa kabla, basi na tudumu ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ya kimaajabu ambayo kwamba ameitaja al-Imam Ibn Majah katika sunan yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma min rajulin kana tawattana almasajid, asema hakuna mtu yoyote ambaye kwamba alikuwa amezoea misikiti, ile misikiti imekuwa ni kama mauti, ni kama sehemu yake anapoishi, yani amefungamana na ile misikiti na hatoki katika misikiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema thumma shaghalahu amrun au illatun, kisha akashughulishwa na jambo ama akashughulishwa na illa, akashughulishwa na maradhi. Kuna mtu anaweza kuwa amefungamana na msikiti akapatwa na maradhi, maradhi yenyewe ni ya kumlaza katika kitanda, maradhi yale yakamwepusha na msikiti pengine masiku, miezi ama hata miaka. Madamu alikuwa ana mafungamano na ule msikiti, Mtume anasema thumma ada ila makan, kisha akarudi katika ile hali aliyokuwa nayo, yani baada ya kuondoka shughuli iliyomshughulisha, baada ya kuponeshwa ama kupewa shifa kutokamana na maradhi aliyokuwa nayo, kisha akarudi katika misikiti akaendelea kufungamana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa tabashbasha Allahu ilayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfurahikia, kama yatabashbashu ahlul ghaibi bighaibihim, kama vile watu wanavyomfurahikia mwenzao anapokuwa hayupo. Naona inapokuwa ndugu yako ama mtu wako wa karibu ama rafiki yako hayupo, amekwenda katika ghurba, amekwenda mbali, amerudi baada ya muda, ni furaha gani unayokuwa nayo katika kukutana naye? Basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile hufurahikia mja wake ama humfurahikia mja wake pindi anapokuwa ni mwenye kurudi katika masjid baada ya kuwa ameshughulishwa na jambo. Naam, tulishughulishwa na COVID, lakini turudi sasa misikitini, isiwe ndo sababu ya kuikata.
Kwa sababu wengine walipata sababu, maadamu misikiti imefungwa basi swala ndo imeshatuondokea. La, ndo tutakana turudi kwa wingi, na ndo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishie neema kubwa kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kama tulivyosema, hii ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili idumu neema kama hii, ni tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kama hii. La in shakartum, ikiwa mutashukuru, la azidannakum, nitawazidishia. Na kuishukuru neema ya msikiti ni kudumisha swala ndani yake, ni kuimarisha misikiti, ni kusoma Al-Quran Al-Karim ndani yake, ni kuswali swalawati zote kwa jamaa. Hii ndo kuneemesha ama kudumisha neema ya misikiti. Kwa hivyo kwa wale ambao kwamba walikuwa wanalalamika misikiti imefungwa, walikuwa wakali, hatupati sehemu ya kuswali, walillahi alhamd, misikiti sasa imefunguliwa. Ni fursa yako sasa kusuluhisha hali yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kutengeza mafungamano kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, urudi katika majumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili upate kutengeza ilaka kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na upate kuneemeka na neema zote hizi ambazo kwamba zimethubutu katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unapotoka nyumbani kuja katika msikiti, katika kutoka kwako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuandalia nuzulan fil janna, anakuandalia mashukio katika pepo. Na ile miguu ambayo kwamba inakuleta msikitini, mguu mmoja unaandikiwa thawabu na mwingine unafutiwa madhambi. Na ukifika msikitini kabla ya swala, ule muda unaokaa kusubiri swala unapata ujira wa swala. Na ukimaliza swala ukikaa pale pale, malaika wanakuombea. Na ukikaa kuisubiri swala nyingine, unakuwa upo katika ribat, unainuliwa daraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupewa thawabu na kufutiwa madhambi. Lakini na vile vile unapofungamana na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Lakini vile vile unapata bakhti ya kuwa nguzo katika nguzo za misikiti na kukaa na malaika, ama kuwa ni rafiki ya malaika. Wanakutamani unapokuwa haupo, wanakutembelea unapokuwa ni mgonjwa, na wanakusaidia unapokuwa na haja. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifungamanishe nyoyo zetu na majumba yake. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuedheka na wenye kupata ibra kutokamana na haya yaliyotokea katika miezi iliyopita. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishe tena kutokamana na majumba yake, asituweke mbali tena kutokamana na misikiti, ili tudumu kupata utulivu katika kuja kukutana na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya mawasiliano naye, na atujalie ni wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuidumisha swala, sio katika wale ambao kwamba ni wenye kuipoteza swala na ni wenye kuiwacha swala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Sallallahu wasallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Royal Swiss Bakery was started in 2018. This is a true journey of growth, patience and resilience. When we started, we only had a single oven, one